Wameshapata umaarufu hapa. Huyu kishapata umaarufu, hii anatumia recycle karatasi kupaint, sio canvas. Unaona, anabandika recycle karatasi, Ana paint hiyo karatasi.
Kwa karatasi hizo, eh?
Kishapata umaarufu. Na wengine kuna wale watatu kazi zao ziko Uingereza makumbusho, wengine kazi zao ziko Moscow makumbusho, kuna nyingine kazi zao ziko I think Mauritius or wananunua wale makumbusho wananunua.
Wow.
Kwa hiyo unapata jina.
Na bado tuko kwenye ile ile illusion. Mimi napenda hizi artwork. Bado Watanzania tumefika sehemu tunaanza kununua na sisi tunapenda hizi.
Of course, mimi nanunua. Umeona? Of course, na kwa bei iko kubwa, halafu imeingiliana na dini kidogo. Kama dini ya Kiislamu huwezi kuweka machoro pahala unaposali, lakini kuna mmoja nafikiri ndo huyu nilimpa wazo mimi, yes, huyu afanye Islamic art ambayo siku hizi Ulaya ndio inatakikana kwa hali ya juu, kwa pesa kubwa sana, na akafanya akauza whole collection.
Wow, hiyo ni mtu kakaa sana.
Ehe, a whole collection kaziuza Islamic art. Na funny thing is, siku nilomwambia alonunua si Muislamu.
Hakuwa Muislamu.
Yeah, yeye alifikiria watanunua Waislamu. No, alonunua alikuwa si Muislamu.
Unajua art ni kitu tofauti.
Wamependa the art.
Okay. Kwa ndio hizi pia tunaziona tukiingia humu.
Umeona? Hizi zote huku. Ya, huyu hivyo ana jina Hamad, anaonyesha kazi zake nje ya nchi. Na mwingine Ausi, kwa pia Ausi.
Magari haya usafiri wa nani wa Zanzibar nimeuona huu.
Ehe, umeona hiyo?
Ingawa unaupiga marufuku mjini sasa hivi ni identity yetu.
Dala, mimi sijapata kupanda hiyo.
Ah.
Na hiyo ana paint, anatumia mgomba.
Okay.
Ya, hiyo mgomba mkavu baada ya kutumia yeah, hiyo yote mgomba hiyo.
Ndio huu hapa.
Baada ya kutumia canvas anatumia mgomba.
What?
Yeah.
Ah, noma sana.
Very nice, huh?
Very nice.
Sijui kama ana paint au ana I don't know.
Lakini hivi maana yake ni mgomba ametumia.
Mgomba wote huo.
Unaweza ni kitu ambacho unakiona kina
Ehe, hiyo yote mgomba. Yote mgomba. In fact ingekuwa hajajitia frame ungeweza, na kazi kubwa sana hii anofanya.
Ah, noma sana.
Na alafu details, hili jumba kalipatia kama lilivyo.
Hivi ni ile la pale nani?
Aha, pale hii Maruhubi Palace iliungua moto miaka mingi, na huyu juzi kazi yake imenunuliwa na rais wa Zanzibar.
Khamis Musa Masud.
Yeah. Kwa hivyo wanapata kidogo recognition. Umeona, wanapata recognition. Huyu nani? Huyu
Chimlo.
Chimlo yeye ni Muhindi lakini mwenyewe anajiita Muhindi Mswahili.
Na Zanzibar ndio hivyo iko diversity kubwa.
Nafikiri katoka shamba, familia yake imetoka shamba. Ana duka hapo na hii moja katika kazi yake. Na msanii wa zamani, manake wa zamani sana. Yeah, wa zamani sana.
Yeah, so guys, tumemaliza hivyo interview yetu na Brother Farouk, na nimeongea naye mambo mengi sana na tumejifunza vingi sana, na umeweza kuona hii ni art ambayo ipo hapa, na bado kuna haja ya sisi kuheshimu vitu ambavyo tumetoka navyo nyumbani, na bado kama tunavyosema taarifa na maarifa, tuna haja ya kutafuta taarifa kuhusu sisi, kwa sababu tunahitaji maarifa kwa ajili ya kumalizia na kuitengeneza hii nchi vile ambavyo tunataka kufanya. Thank you so much kwa ambao umefuatilia hii session. Thank you kwa cameraman wangu kwa hii bana. Shout out kwa Raka. Tumeimaliza hivyo madini.com, taarifa na maarifa.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.